Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.
Hey Tanzania, leo nakuletea mkongwe wa Dar es Salaam, nimemfuma katika anga za vijana, naye sio mwingine ni Mbwiga Mbwiguke. Naje father?
I'm a brother man, Bonnie Daddy. I'm a long time with you. Bonnie Daddy, Dar es Salaam kitambo, long time.
Leo haelewi Kizaramo wala haelewi Kiswahili, tunapiga umomba tu bro, umeswitch sana.
Yeah, I'm all right, my man. I'm here, man. Kulongata please, you know that, man. Niko kwa watani zangu huku bwana.
Yeah.
Niambie brother.
Mwanza unaionaje?
Hamna sababu kubwa, Mwanza babu kubwa.
Mwanza.
Kama maisha yangu yanakuwa mabovu Dar es Salaam, mimi nakuja Mwanza. Kama watu wengine wanasema sijui oh, sijui kuzaliwa Ulaya, sijui bwana ni wewe, mimi nakuja Mwanza. Kwa sababu Mwanza kwa mtu mwenye akili unaona vitu vingi vya kusababisha wewe kwanza kumkumbuka Mungu.
Yep.
Kuna mawe ambayo yamepangwa, wewe ukiangalia kuona kama mtu mwenye akili, ability, you know ability? You understand?
Yeah.
Okay.
Yeah.
Tell me.
Tizama nyuma kidogo. Ukitizama hivi, ukatizama vile, unakumbuka nini na unakumbuka wapi bro?
Yaani nakumbuka Dar es Salaam Dizim. Kipindi hicho Dar es Salaam anakuja na barua mjumbe. Dar es Salaam huwezi kuja hivi hivi tu. Kwanza mabasi yenyewe machache, lakini namheshimu sana Mheshimiwa President mtani wangu John Pombe Magufuli ambao unaweza kusonga ugali Mwanza, lakini mbogo ukatoka nayo.
Nimesikia umewahi kuwa DJ mmoja ni hatari, lakini seremala tu.
Mimi sio DJ, mimi nilikuwa seremala tu. Ila mimi mtu wa madebe, brother yangu anaitwa Mark Jagger, yeye anapiga music Europe. Lakini zamani madebeni, kama unataka madebeni sasa unakwenda sehemu kama Mbowe, YMCA, Silver Sand.
Yeah.
Umeona bwana, huko ndo sisi watoto wa town, yani ile back in the day ambayo tuko tunaruka nyoka.
Toka kule ulikotoka hadi ukajikuta wewe sasa ni mtu ambaye unalipushi soka, yani ni mtu ambaye uko kwenye sports. Ni safari ilikuwaje?
Safari unajua ngoja nikwambie, sisi Clouds sasa na mchimba dhahabu. Dhahabu haichimbi kama muhogo. Wapo watu ambao wamenitafuta, ambapo sisi tuna fani nyingi tu.
Yeah.
Huwezi kumchukulia Mbwiga ukamchukulia kama vile nyoka kibisa tu. Na Mbwiga, kwa taarifa yako, Mbwiga sio bwege. Mbwiga Kizalamu ina maana marafiki. Na sisi Wazalamu tuna neno letu moja. Akifiwa Mbwiga unaenda kumuani Mbwiga. Sasa
Akifiwa Mbwiga unaenda kumuani Mbwiga.
yani kafiwa rafiki yako unaenda kumwani rafiki yako. Sasa akifa rafiki yako mwenyewe unaenda kumwani nani? Yani akifa Mbwiga utamwani nani? Kwa hiyo Mbwiga my friend. Na ndio maana mimi tunavyoona kama mchuzi wa chukuchuku, pilipili imo, ndimu imo, chumvi imo. Alafu kingine mgonjwa anakunywa, mlevi anakunywa.
Wanasema mtu mzima dawa, ulivyo switch hivi atoto hizi asumbui bwana.
Ame na babaye wengi bwana. Kwanza mimi mwenyewe kwanza nishakuwa gari la mkaa, tulipo shamba tulipo garage.
Acha mambo yako. Acha mambo yako.
Ngoja nikwambie. Mimi sio mgeni wa mapenzi. Utango utambayo ngendani ukazae. Mimi sio bwege utango utambayo ngendani ukazae.
Rudia hapo, rudia. Maana yake
Sasa utango si unatambaa unaingia ndani unazaa brother.
uko usukumani kwa watani wako, jua sio Kiswahili chako cha Kipemba hichi.
Sasa sio cha Kipemba kwanza, utakuwa umefeli sasa.
Cha Kizaramo.
Wazalamu sisi ndio wenyewe sisi. Yaani hawa Wasukuma kwa Wazalamu wanatulia sasa.
Hivi Mpemba na Mzaramo nani ni Mswahili haswa?
Waswahili sisi Wazalamu kwa sababu sisi watu wa ufukwe.
Na
Hata wale ukiwaambia mjomba hawezi kutamka neno mjomba, anatamka mjomba. Sisi ndio wenyewe wenye mji wetu.
lakini
Wazalamu, watu wa ufukwe, watu wa kosti, watu wa mwambao. Yaani mwambao nikikwambia mwambao inaanzia Tanga, inakuja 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 mpaka Dar es Salaam, inakuja inakuja mpaka Bagamoyo, Bagamoyo, inakuja inakuja mpaka Kilwa, inakuja inaenda mpaka Mtwara.
yep. Lindi, Mtwara.
Ndio maana utatukuta sisi wenyewe
Wamakonde wanadai wanawamudu sana Wazaramo.
itakuwa ngumu sana. Wewe kuna kitu kizuri kama sura yako, afu mtu anaenda kuichora tattoo. Wewe vipi brother bwana? Yaani ngoja kwanza nikwambie, utamaduni wa Mzalamu, ngoma 700,000 choo kibovu, lakini sasa hivi nyumba ni choo.
Mwanza
Lakini kingine vile vile nakupa, Wazalamu sisi tunapenda kununua kofia 70,000 lakini chini hatuvae viatu. Boni daddy, nyumba makuti kufuli kamba mkonge godoro mkeka kitanda cha kamba, utamnunia nani maisha umekosea mwenyewe. Tigo Fiesta 2019 si mchezo. Level level.
Level zinaitwa Baba Star toka BM Online TV. Niko na Mbwiga.
Mbweguke, Boni daddy.
Yeah.
Kisu cha bucha kinakwisha na ukali wake. Long time kitambo.
Hatari.
Ciao.